Kupitia Star Boss TV ni kushukuru sana kwa kusubscribe, lakini pia ni kushukuru kwa kutukabidhi muda wako. Mimi naitwa Wako na kama kawaida nyuma niko na Baraka ambaye amesimama vyema kwenye jicho ambalo linahakikisha unanimulika ama unaniona vilivyo kabisa. Uso bana, leo nimeweza kumtafuta moja kati ya watu ambao ni muhimu sana. Tunawatambua watu ambao wanapambana kupitia tasnia za sanaa mbalimbali ikiwepo muziki, mpira, sijui maigizo na vitu vingine tofauti tofauti, lakini kuna watu ambao wanasimama nyuma yao kwa ajili ya kuhakikisha kazi zao zinafika pale ambapo tunaziona. Hawa watu mara nyingi sana waga hatuwaoni katika kuwaona mbele ya kamera ama katika hadhara tofauti tofauti. Sasa leo niko na moja ya watu ambao wanapambana kwa ajili ya kazi za Rose Muhando. Ni msanii mkubwa kabisa wa muziki wa Injili. Jamaa anaitwa Makala. Tulishasikia mengi kuhusiana na Rose Muhando, lakini leo tuko na mtu ambaye alimshika mkono baada ya kuona Rose kama amekaa kimya kwa muda mrefu. Anaitwa Makala. Niko naye katika exclusive interview. Karibu sana. Tupitishe kidogo, kuna mtu saizi pengine anahitaji kukufahamu mbali na jinsi ambavyo nimekutambulisha, lakini mtu anahitaji kusikia kutoka kwako, pengine ataamini zaidi.
Mimi naitwa Makala, ni kijana mpambanaji, niko mtaani. Lakini kwa sasa hivi niko chini ya kampuni inaitwa Ram Entertainment ambayo tuna deal na kusimamia waimbaji mbalimbali, especially wa gospel. Tuna deal na gospel peke yake, hatu deal na masuala mengine. Na sasa hivi tuko na mama yetu Malkia wa nyimbo za Injili Tanzania, Rose Muhando. Yeah.
Takriban kama muda gani toka muwe naye?
Rose sasa hivi nina miaka naye miwili. Yeah, toka nianza kufanya naye kazi. Yeah.
Kuna kipindi Rose tulisikia maswaibu yake ambayo aliyapitia na tukaona kabisa kwamba yuko kimya. Wengi walijiuliza, alafu akaja na majibu ya maswali yote ambayo tulikuwa tukijiuliza. Wewe umeanza kufanya naye kazi before hajaingia kwenye matatizo ama baada ya kuingia katika matatizo?
Rose mimi nimeanza kufanya naye kazi baada ya kuingia kwenye matatizo, akawa yupo kimya kwa kutokea pale sasa alipoanza kusikika upya ndo mimi niko nyuma yake. Yeah.
Tuambie ugumu ambao umekutana nao kwa mara ya kwanza. Mnasema kwamba sasa tunafanya comeback Rose, tumekubaliana hivi na hivi, sasa tunafanya comeback. Changamoto ilikuwaje?
Comeback ilikuwa ni ngumu sana. Yaani very hard. Ilikuwa ngumu sana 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 kwa sababu mimi naanza kufanya kazi na Rose. Rose alikuwa ni mwimbaji tajiri kuliko matajiri, kuliko waimbaji wote hapa Tanzania. Nafikiri unafahamu. Alikuwa na magari na majumba na nini. Umeona? Lakini baada ya kupata matatizo yale akarudi sifuri. Yaani hata kama ni sifuri ya ndani akaanza kununua. Ni nyumba tu ambayo alikuwa anakaa, niseme ndo alibakiwa nayo. Lakini kuanzia vitu vya ndani nini akaanza upya. Kwa hiyo unaweza kuvuta picha hapo ni kwa namna gani tumeanza kuhustle. Yaani mimi sina hela, Rose hana hela, tunafanya kazi kwa pamoja. So unaweza kuvuta picha ni kwa namna gani ambavyo tumepitia mazingira magumu. Kuna muda tunaenda location, tusha rekodi audio, tunaenda location, tumemuita director, njoo njoo. Director tumwambii kwamba hatuna hela. Tunapatana kiasi fulani, njoo tunaenda. Unakuta tumeitwa kwenye mkutano labda let's say Turiani. Tumeenda Turiani, tumefika Turiani kwenye mkutano, kwa hiyo tunaenda location kwanza, tuna shoot, sawa? Alafu tunaenda kwenye mkutano, tunapata pesa ndo tunamlipa director. Unaweza kuvuta hiyo picha eh? So tumehustle pamoja na baadhi ya changamoto ambazo naweza kusema tumezipata, mojawapo ni hiyo kwamba tulikuwa tunafanya kazi katika kipindi kigumu, sina pesa, yeye ana pesa. Kwa hiyo tumeanza pamoja kunyanyuka kwa pamoja.
Kuna maneno ambayo yanaongeleka hata kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, inasemekana hivyo kwamba msanii ambaye alishawahi kutoka alafu akaja akapotea ni ngumu sana kumrudisha, ni bora hata kumchukua msanii ambaye hakuwahi kabisa kufahamika ukaja ukamtoa. Promotion yake kidogo anasema kwamba inakuwa na urahisi. Uliwezaje kuamini kwamba tunarudi?
True say, hiyo ninasema ni kweli. Sio tu apotee afu arudi. Hata msanii akitoa hit song ikawa hit, kuja kutengeneza nyimbo inayofuata aendelee kuwa pale waga ni kazi. Nafikiri kuna waimbaji kibao naweza nikawatolea mfano, sio vizuri sana kwa sababu wanaimba nyimbo upande mwingine, lakini mwenyewe unafahamu ambao walitoa hit song alafu baadaye kutoka pale nikawa ni changamoto. Umeona? Kwa hiyo kwa Rose imekuwa ni tofauti kwa sababu Rose kwanza Mungu yuko ndani yake. Yaani kila anachokifanya anafanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na Mungu ndo anamuongoza fanya hichi. Mimi nachoamini Mungu akisema iwe itakuwa, akisema isiwe haitokuwa. Kwa hiyo Rose tukiangalia historia yake tokea amezaliwa, tokea amebadilisha jina kutoka kuitwa Shadia mpaka akaitwa Rose.
Ni kuna vitu vingi pale vimetokea ambavyo tunaona kabisa Mungu alikuwepo katikati yake. Kwa hiyo mimi niseme tu sio jitihada zetu, sio juhudi zetu, ni Mungu ndo alipenda Rose arudi tena, aendelee kumuimbia, aendelee kumtumikia. That's all I can say. Yeah.
Ndani ya hii miaka miwili unaonaje lakini impact kwa jinsi ambavyo watu wamewapokea kwa raundi hii ya pili?
Kwa kweli nashukuru sana, tumepokelewa vizuri sana. Yaani kama ni mpira upoi, tunasema Rose imekuwa hata wewe mwenyewe jitihada za kutafuta imekuwa ni ngumu kwa sababu akai. Yaani kwake Dodoma, anaishi Dodoma, ile inaweza katokea mara moja kwa miezi miwili ndo anakuwa nyumbani. So anafanya huduma mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote kufanya huduma kuhitajika kila sehemu, maana yake ni kwamba ni yupo kwenye peak. Na naweza nikasema yupo kwenye peak na confidence za kusema yupo kwenye peak kuliko hata mwimbaji mwingine yoyote wa nyimbo za Injili.
Sasa mimi ninachofahamu Rose ni mkubwa sana, pengine hata Afrika nzima. Ukiongelea wasanii wa Injili ni mkubwa sana Rose. Kwenye kipindi ambacho unasema kwamba mlikuwa mna hustle sometimes mnaenda kwenye mchongo alafu mkishamaliza mkishapata ile pesa na mnakuja mnalipa kwa director ili mradi ifanyike video. Rose alishatengeneza mizizi mingi sana, alishafanya kazi na watu wengi sana ambao naamini kabisa walikuwa wanaona kipindi ambacho anakipitia. Hawa watu walikuwa na play part gani wewe ukiwa karibu na Rose?
Watu walikuwa wanakuja, wengine hata wapya kabisa. Kuna kampuni moja sitoitaja ilikuja na yenyewe kipindi huna pesa, alafu mtu anakuambia tunakupa milioni 170 hizi hapa. Fanyeni kazi, hiyo albamu mnatugaia sisi, alafu mkishatugaia sisi tutafanya tamasha, ilikuwa kampuni ya Kenya. Mtafanya tamasha Kenya nzima, alafu tutakuwa tunawalipa hiyo milioni 170, lakini mnalipwa kidogo kidogo. Just imagine kwamba CD yaani kazi master wagaie, alafu wasaidie kufanya promotion ya ile kazi, lakini pia ufanye nao matamasha nchi nzima. Yaani kama Tanzania na mikoa yake 26 yote mzunguke. Alafu kwenye ile ile ile, so nikamwambia hii bado ni mikataba ya kiunyonyaji. Mziki kwa sasa hivi unaweza ukajitegemea mwenyewe au unaweza ukafanya na mtu na ukatoboa tu. Ukawa na ukafanya vizuri tu, kwa sababu sasa hivi unajua zamani tulikuwa hatufanyi digital. Mtu anatoa CD, anauza master, mnaenda kwa muhindi, kwa mami wana duplicate, wanauza copies, ndo maisha yako yanaenda. Lakini sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi tunafanya digital tu. Unafanya kazi yako, unaweka kwenye YouTube, unaweka kwenye Boomplay, unaweka kwenye whatever the platform, then income inakuja. Kwa hiyo tuliwakataa watu, sio kwamba walikuwa hawaji, walikuwa wanakuja kwa sababu wanatambua kile kitu Rose alichonacho. Lakini nilijaribu, nilijua ni vigumu sana kumshawishi mtu asichukue hela na hana hela. Unajua eh? Yaani chakula hichi hapa mtu ana njaa, unamwambia usile. Hicho chakula sio kizuri, usile. Yaani unless otherwise umwambie kina sumu kitamuua. Lakini kama hakina sumu atashiba tu, lakini let's say labda atanenepa, labda unasema usile hicho utanenepa. Mtu anapotelea mbali kuliko nikonde nife, unaona? So tulikataa baadhi ya mikataba kama hiyo. Nashukuru Mungu alinipa kibali cha yeye dada kunisikiliza kwa sababu alikuwa kwenye kipindi kigumu. Alafu zinakuja milioni 170 hizo, unaniambia tusichukue hizo hela. Masharti yake ni magumu. Tu hivyo tukafanikiwa mpaka sasa hivi tunaweza kusimama wenyewe. Tuna shida yoyote na kuna yaani tuna tabu yoyote kwa sasa hivi. Yeah.
Kwenye kipindi hicho hapo limenijia jambo lingine hapo, unavyosema inakuja milioni 170 afu unamwambia mtu asichukue. Kiukawaida hata ningekuwa ni mimi pia kutokana na situation ambayo nimeipitia lazima ningekuwa na kutokuwa na utulivu fulani. Uliwezaje kuweza kuitengeneza psychology ya Rose, kuitengeneza psychology yake kwamba hebu twende hivi, kwa sababu ni msoto mkubwa sana. Hata ningekuwa mimi akili yangu yani ingekuwa hivyo. Umewezaje kuijenga psychology yake mkaweza kwenda sawa?
Ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kazi, yani kazi sana. Kuna kipindi mpaka aliona labda sipendi mafanikio yake na tukaanza kukwepa, yani akaanza kunikwepa, yani kuna baadhi akawa anaenda kwenye mikataba yale, yani anaenda kuonana na wale watu yani anaenda kuonana nao bila kunifahamisha. Lakini baadaye nikaja nikamwambia, nikaja nikagundua, nikamwambia bana, hichi na hichi na hichi unachokifanya matokeo yake ni haya na haya na haya ambayo yamekuumiza wewe katika maisha yako yote tokea umeanza career yako ya muziki. Kwa hiyo kidogo hapo ndo akashtuka, kwa sababu unajua yalishaumizwa sana, walishanufaika watu wengi. Wewe mwenyewe unawajua, kuna watu wamefungua ma TV, magazeti, wana makampuni makubwa kwa sababu tu ya Rose. Kwa hiyo nikamwambia utaishia kuwanufaisha watu, alafu mwisho wa siku utatoa albamu nyingi, utaona hazijakunufaisha, utaingia tena kwenye stress, utapata depression, kwa sababu Rose alikuwa anaumwa depression. Hii mpaka ameenda Nairobi kutibiwa, kasemekanika yani of course kaponea tu, ni neema za Mungu tuseme zilizomuokoa mpaka leo tupo naye. Lakini unless otherwise wewe unafahamu stress zinavyokuaga. Stress zinapelekaga watu Mpaka kupoteza uhai wao, kwa sababu alikuwa na depression ya chini kabisa ambayo ilikuwa inapelekea matatizo ya pressure kushuka, na pressure ikishuka no blood circulation. Najua watu wa biology wa science wanajua ninachokimaanisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu kumuelewesha mpaka akaelewa. Nashukuru Mungu alinisikiliza mpaka leo. Rose ananiheshimu sana kwa sababu hiyo, kwa sababu niliona mbali, sikuona zile milioni 70 ambapo sasa hivi almost ndani ya miaka hii miwili tungekuwa bado tunatumikia ule mkataba, lakini tumeshaingiza mara tatu au mara nne ya hicho ambacho tulikikataa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasema da, kweli uliona mbali. Ya, uliona mbali. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kila kitu connection ilitoka kwa Mungu na kila kitu kinaenda sawa. Nikimwambia kitu ananisikiliza, japokuwa na umri wangu mdogo, kwa sababu nimuita mama, shikamoo nini za kutosha, kwa sababu amezidi umri. Kwa hiyo mtu ambaye unamzidi umri umpe ushauri, kwa sababu anaassume kwamba wewe bado una upeo mdogo wa uelewa, lakini unampa ushauri, anausikiliza, mnaufanyia kazi, mnafanikiwa. Pia ninasema ni Mungu.
Imewahi kutokea kuna kipindi ukasema kwamba mama hapa sasa mimi bwana nitashindwa sasa, yaani tutaacha kufanya kazi? Imeshawahi kutokea hiyo?
Hapana, haijatokea hivyo kwa sababu mimi nilipokuja kwa Rose kufanya naye kazi, kwanza nilikuja nilijitoa kama namsaidia, lakini pia na support injili ya Mungu, watu waokolewe kupitia ile injili inayotolewa. Kwa hiyo tunapitia magumu, tunakwazana sometime, lakini haijai kufika point nikasema sitaki tena kufanya naye kazi. Maana ningesema sitaki tena kufanya naye kazi, maana kwamba simtambui au simtaki huyu Mungu nayemwabudu. Hapana, sijaifika hiyo point.
Bwana, kwa uzuri zaidi umeweza kuyafahamu hata pengine inawezekana labda yalikupita yale ambayo amekutana nayo ndugu yetu mtu wa Mungu Rose Muhando. Meneja yake hapa ametupitisha kidogo kwenye safari ambayo toka alivyoanza naye kufanya kazi mpaka sasa hivi, changamoto ambazo amezipitia, ama kwa hakika umeelewa ugumu ambao wanaupitia hawa watu. Tuingie katika swala la kazi sasa. Tunarudi raundi ya pili. Kuna baadhi ya watu walikuwa pengine washasema kwamba Rose tena kuisha habari yake, wewe unapeleka kazi, kuna kama surprise inawezekana ulikuwa unakutana nazo kwenye baadhi ya labda media au sehemu tofauti tofauti. Hili unaliongeleaje?
Kuna baadhi wanaamini Rose kapotea, ila kuna baadhi wanajua mpaka sasa hivi tunavyoongea Rose amekufa. Unajua kwa sababu kuna kipindi zilivuma taarifa Rose amekufa, Rose yani ukiangalia hata kwenye media wanaonesha mpaka mazishi ya Rose. Yani unaweza kaingia hapo kaangalia mazishi ya Rose, ikaja pale ikaonyesha jeneza nini, unajua. Kwa hiyo kuna watu bado wanaamini Rose hayupo, amekufa. Kwa hiyo kuna muda anapata changamoto, unapigiwa simu na wachungaji mbalimbali. "Eh, hello, habari? Wewe ndo meneja wa Rose?" "Eh, ndo mimi." Ah, sasa tunataka aje kwenye mkutano taarifa, lakini huku watu wanaamini kwamba Rose hayupo, amefariki. Tutafanyaje kuwaaminisha watu kwamba Rose yupo? Kwa hiyo unaweza kuvuta picha ni ugumu kiasi gani unapata kumuelezea mtu kwamba hajafa, yupo na nini. Kwa hiyo mpaka kuna muda inabidi aya, Rose huyu hapa, ongea naye, lakini ni simu tu, mtu aweze akaamini 100% kwamba niliongea naye ni Rose. Tunapigiana video calls sometimes. Bwana, huyu ndo Rose, hebu imba kidogo, yani bado mtu haamini. Unaona? Kwa hiyo you can imagine tunapitia magumu kiasi gani. Lakini tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi zinaenda, na kwa kweli we are proud of tunajitukuza kwa ajili ya ukuu wa Mungu. Mpaka sasa hivi tuna albamu tokea mimi nimekuwa na Rose, tuna albamu mbili tumefanya. Albamu ya kwanza inaitwa Miamba Imepasuka, na hii albamu ya pili ipo, tutatangazia ni lini inatoka. Bado hatujachagua jina iitwe jina gani, lakini ishakamilika 100%. Na tuna albamu zingine mbili ambao moja ni nyimbo za kusifu tu, mapambio, oldies. Alafu nyingine ni international collaboration. Albamu ziko tatu of course, yeah. Kwa kuna nyingine ina collaborations, yani kuna usemi unasemaga Rose apatana na mwimbaji fulani, Rose apatana na mwimbaji fulani wa Tanzania hapo. Kwa tuna collaborations za hao waimbaji ambao inasemekanika apatana nao.
Acha bana meneja.
Kwa hiyo zipo hizo, alafu tuna international collaborations, alafu tuna hiyo nyingine ya kusifu. Kwa hiyo ukijumlisha na hiyo nyingine ambayo nimesema hapa, zitakuwa jumla album ziko 4.
Hii
Zipo stock kwa sababu nilimwambia inabidi tuweke akiba kwa sababu umri unaenda, leo na kesho huwezi jua unaweza kuwa uko wapi. Unaweza ukawa najua mimi Bob Marley amefariki sijazaliwa, lakini mpaka leo tunamsema, tunamjua, au sio? Yeah, hii ni kwa sababu alijitengeneza, alijiseti, aliacha legacy, alifanya kazi nyingi ambazo mpaka leo kuna nyimbo zinatolewa ni mpya na yeye hayupo. Hata ni vibaya, sio vibaya sana kutolea mifano sababu ni dunia tunayoishi. Hauwezi ukakwepa kuingia kwenye kanisa ambalo mtu ameenda kufanya ujambazi, Akanunua simenti, akanunua matofali, akajenga. Leo tutaingia kuabudu huko huko. Tutamwombea naye abadilike, lakini ndo tayari ile hela ya ujambazi imetumika kujenga madhabahu.
Mimi leo umenipa funzo jipya.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo ndo namaanisha kwamba nitaendelea kutoa mifano kina Bob Marley, nitaendelea kutoa mifano kina Tupac. Mpaka leo Tupac tunasikiza nyimbo zake mpya zinazidi kutoka. Kwa hiyo nikamwambia Rose tufanye nyimbo nyingi nyingi nyingi. Hata kipindi inatokea bahati mbaya unaumwa au uko busy na majukumu, tuna still tunaweza kuendelea ku release kazi na watu wakakuwa wapo kwenye circulation. Yeah.
Wanasema kuna ugumu katika njia zote za muziki, miziki yote yote. Kuna majungu, kuna fitna na vitu kama hivyo. Hata kwenye upande wa gospel nasikia pia vipo. Wewe unapita kwenye hizo njia, unakutana navyo hivi vitu?
Mimi sijai kukutana nazo kwa kweli. Tuje kukutana nazo, sisi tunatoa kazi, hatutumii nguvu kubwa kama unavyoona. Sometimes hata interview tunaitwa tunakuwa hatupo kwenye position. Tunapenda tufanye interviews na media mbalimbali ili watu wengi zaidi, kwa sababu siku hizi ukipiga mahesabu watu wanasikiza redio, wanaangalia TV ni wachache, kwa sababu wengi tunashinda makazini. Kwa hiyo unakuta simu yako ndo TV yako ndo kipasha habari chako. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi watu wapo kwenye simu. Kwa hiyo ukiwa kwenye digital utakutana na habari na kwa hiyo umefanya kama interview kama hivi, ndo mtu akiingia kwenye digital atakutana na story ya Rose, atakutana na story sio ya nini, atakutana na nyimbo mpya ya Rose, lakini sio kwenye redio na nini. Yaani ni asilimia chache imebakia. Kwa hiyo sisi ugumu ambao tunakutana nao ni kukosa muda tu wa kuhudhuria labda interviews, kujitangaza zaidi. Lakini so far kazi zinaenda, tunaona numbers zinavyoenda. Tumetoa nyimbo jana, lakini sasa hivi tuna watu 60,000 wametazama. Tukisema watu 60,000 sio watu wachache. Ni ule uwanja wa taifa unajaa, kila mtu anakaa kwenye siti. Kwa hiyo kama umehubiri injili kwa wale watu, sisi tunaona ni neema. Kwa sababu na bado inaongezeka.
Ina maana hadi saizi bado unaongezeka.
Tuko trending namba 20 nafikiri kwa Tanzania, Kenya tuko namba 25 na tumetoa jana.
Hongereni sana.
Kwa hiyo nyimbo ina masaa 12, yani ina siku moja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba inaenda sawa. Yeah.
Tuko Dodoma sisi kule.
Dodoma ndo kwetu, ndo Dar es Salaam ni mkoani tu. Dodoma ndo jiji. Yeah.
Ila mimi ninavyojua connection zote ziko hapa, kwa sababu wanasema kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu kwa Tanzania, yani ujanja wote, madini yote yako hapa. Hujafikiria kumsogeza mama kutoka kule kusogea Dar es Salaam?
Connection brother, ukisema hivyo unakosea. Siku hizi hatutumi barua. Na hata kama unatumia barua, unaweza kupata barua hata siku hiyo hiyo unaituma. Kwa sababu ya teknolojia. Naweza nikatuma barua yani let's say saa 12, saa 10 Dar es Salaam, saa 11 mtu akaipata yuko Dodoma. Sio, unanielewa? Teknolojia imekua. Kwa hiyo connection ni wewe mwenyewe. Yaani haimaanishi uko wapi, uko wapi, uko wapi. Siku hizi mambo yamebadilika. Yeah, zamani kwa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam unaweza kulala njiani. Tayari Morogoro unalala, kesho ndo unafika. Lakini sasa hivi unahesabu masaa yako 5, 6 ushafika. Au kama unapanda flight unahesabu masaa mawili, saa moja dakika 45 ushafika. So teknolojia imefunguka. Kwa hiyo hata sisi ni ile nafasi tumekosa. Lakini kama tulikuwa tuna interview saa fulani, tunakuja tunafanya interview, mtu anarudi zake Dodoma. Kwa sababu kuna flight ya kuja, kuna flight kama 2 hivi kwa siku kutoka Dodoma kuja Dar, Dar kuja kwenda Dodoma. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna umuhimu sana wa kuishi Dar es Salaam. Ya, hakuna umuhimu huo. Ya, sisi tutaendelea kukaa Dodoma kwa sababu ule mji una historia. Kwenye huduma ya Rose, Ashum Rose Muhando Dodoma hakuna ndugu yake hata mmoja. Rose ni mzaliwa wa Morogoro, ndugu zake wote wako Morogoro. Alipoanza kufanya huduma alipata unabii kwamba mji wake wa huduma ni Dodoma. Kwa hiyo alienda Dodoma akiwa na ndugu hata mmoja. Alienda akaanza kuwa house girl. Fanya house girl huko anaenda kanisani, house girl huko anaenda kanisani. Baadaye kanisani akawa kipaji chake kikaonekana kwamba anajua kuimba. Akaanza kufundisha kwaya. Ikafika point akaanza kutamani kurekodi. Basi akaambiwa kwa sababu unafanya kazi za ndani au pia unafanya kazi za kufundisha kwaya, ndo akafundisha kwaya inaitwa Chimuli, kwaya Chimuli. Kitimtim kwaya. Akaifundisha, akairekodi album, akalipwa shilingi 400,000. Ile 400,000 aliyolipwa ndo ikawa safari yake ya kuja kurekodi. Lakini aliambiwa afike Dodoma ndo atakapotokea. Kwa hiyo ni vigumu kumhamisha ule mkoa wake wa ahadi. Ni sawasawa na Yona alivyoambiwa nenda Ninawi, yeye akataka kwenda sehemu nyingine akamezwa na samaki. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuhamia Dar es Salaam kwa sababu mji ambao alielekezwa na Mungu kwenda ni Dodoma. Yeah.
Wakati tunamalizia, hebu kwa haraka haraka, inawezekana wazo langu haliko sawa. Nawaza kama kuna lidude fulani hivi inabidi lifanyike, ni event fulani kwa ajili ya Rose Muhando, li event fulani kubwa hivi, kama watu kuna kitu wamekimisi hivi, kama wanakihitaji kutoka kwa Rose, au kama kinahitajika hiki.
Sure.
Mpaka sasa hivi tulipo tumeshaanza kuengage na watu tokea tutaka tufanye Pasaka, tukawa tumepata mwaliko wa nje ya nchi, kwa hiyo tukaona sio vibaya akaenda. Tukataka tufanye mwaka huu kipindi cha Christmas, na sasa hivi tuko tunaongea na wadau kwa sababu hatutaki tufanye kitu kidogo, tunataka tufanye kitu kikubwa kwa peke yetu hatutaweza, lazima tushirikishe wadau hapa na pale. Lakini sasa imetokea bahati mbaya au nzuri niseme, kuna American Tour ambayo pia imetokea hapo kwenda kuzunguka kwa majimbo kama 9. Kwa hiyo bado tunaangalia kama wadau wataliweka sawa, litakuwa mapema, basi tunaweza tuka cancel American Tour, tukafanya kwanza hiyo event. Tunatarajia tufanye event kubwa Dar es Salaam, tutaizindua. Of course naweza nikakutajia mpaka jina ya hiyo tour, inatakiwa iitwe Rose Muhando Royal Tour, ambayo tutaifanya Dar es Salaam, tutaifanya Dodoma, tutaifanya Mwanza, tutaifanya Mbeya, tutaifanya Arusha. Almost mikoa kama mitano hivi ndio tutaifanya. So watu wakae tu mkao wa kula, tutafanya event. Rose kwa ukubwa wake lazima awe na tour yake. Kwa hiyo tumepanga tutakuwa na tour Tanzania, baadhi ya mikoa. Tutaanza na mikoa mitano kwanza, then baadaye tutatanuka zaidi. Kwa hiyo tunapanga kufanya kitu kikubwa pale pale anapokaa Dodoma. Hatujaifanya tukio pale Dodoma. Kwa hiyo lazima tutafanya tukio pale Dodoma, tutafanya tukio Dar es Salaam na all over tutakapoweza kujaliwa.
Nikushukuru sana kwa time yako manager, kwa uchache ama kwa nafasi yako. Zungumzia kazi mpya Funguka, izungumzie, lakini pia wafahamishe watu platform ambazo wanaweza wakakutana nayo na kazi zingine pia ambazo zinakuja.
Asante sana. Rose Muhando ameachia wimbo jana, project mpya kabisa inaitwa Funguka. Tumefanya international. Yaani hata ukiangalia video ile ni international kwa sababu inatakiwa tuwe watu wa viwango. Haimaanishi kwamba ukishakuwa unaimba nyimbo za Injili basi ndio ushuti kwenye maua, ushuti baharini, Coco Beach, hapana. Tunajaribu kupanua mipaka, basi hata watu wengine, unajua Rose Muhando hata ukiangalia kwenye statistics ya watu ambao wanamsikiliza sana, watu ambao wanamsikiliza sana Rose ni watu wa Kenya wanashika nafasi ya kwanza, inafuata Tanzania nafasi ya pili, inafuata Congo.
Sisi nyumbani tuko nafasi ya pili.
Sisi Tanzania tuko nafasi ya pili. Yeah, tuko nafasi ya pili.
Oh, Rose kumbe Kenya ni kama nyumbani.
Sijui ndio ule usemi unasemaga nabii akubariki kwao, sijui, lakini Kenya yuko juu sana. Yuko juu sana, inafuata Tanzania ndo inafuata Congo. Na
Inawezekana ni idadi ya watu ambao wanapenda muziki wa Injili labda kwa Tanzania labda ni wachache. Usikute wapenzi wa muziki wa Injili labda amewakusanya wote.
Hatuwezi sema kwamba eti Tanzania tumpendi Mungu yani kulinganisha na Kenya, hapana. Lakini nafikiri tu ile unajua wanasema nabii akubariki kwao. Labda sisi royalty ile tuna Kenya wanamuona kama ni kitu fulani hivi. Unajua Kenya wana tabia kukithamini kitu na kukijali. Ndio hata kuna kipindi walisema wanahitaji, wanaomba Diamond tubadilishane na wasanii hata watano wa Kenya wapewe Diamond mmoja. Unaona? So ndio hivyo, Kenya wana mapenzi ya dhati na wanamshikilia mtu. Kwa hata Tanzania pia tuna upendo, lakini hatuwazidi Kenya kutokana na hizo statistics zilizopo. Yeah.
Nikushukuru sana kwa time yako manager. Kama kuna lolote ambalo tumelisahau basi unaweza kuzungumza.
Nyimbo mpya ya Rose ndio nilikuwa naielezea hapa, inapatikana digital platform zote zote duniani ambazo unazifahamu. Kwa hiyo nenda kwenye YouTube, account yake inaitwa Official Rose Muhando, alafu Instagram anatumia Malkia Rose Muhando and all over, kila sehemu anapatikanika kwenye mitandao yote. Yeah. Asante sana. Shalom, shalom mtu wa Mungu. Kwa majina naitwa Makala, ni official manager wa Rose Muhando na kukaribisha kutazama Boss TV. Star Boss.
Yeah, hapo hapo tu.
Hapo Star.
Tuanze hapo nakukaribisha kutazama TV.
Niseme tu Star. Star Boss. Na kukaribisha kutazama Star Boss TV. Subscribe, like, comment na kushare. Ciao.